Crazy Rocket now available on PMBet.
Tuanze naye.
Jamani, naomba niongee mimi.
Mwana Lunya si.
Niambie.
Mwana Lunya si umeziba jezi ya nini?
Ngoja sasa nivue.
Ehe. Wewe mwana Simba.
Niambie.
Inakuwaje?
Shwari bwana.
Uko fresh? Bwana, mbona uko unaizibaziba sana jezi?
Fresh kabisa. Joto la kinga kwanza, tukiingia mle ndani tutaona.
Joto kweli? Sasa mbona uko umevaa koti kama joto?
Nikiingia mle najiachia sasa hapa pako nje.
Bwana, unakwenda kumtazama nani leo?
Naenda kumtazama mchezaji mmoja anaitwa Kiombo kwenye Pamba. Sitaki Yanga mimi.
Kwa sababu gani Kiombo? Ni kwa sababu alishawahi kucheza Simba au?
Ni mzuri bado hatujamsahau.
Kwa hiyo mnamisi.
Kitambo tunahitaji arudi.
Mkipata nafasi ya kumsajili fresh.
Tutaona kama anakubalika lakini.
Nini ambacho unakimisi kwa Kiombo?
Ninachokimisi zile chenga zake na mikimbio yake ile mizuri.
Kwa pale Simba hamna vitu hivyo sasa hivi.
Lakini kwa sasa kidogo yupo lakini bado. Bado anazidiwa na mapambo.
Lakini na nani anazidiwa na nani? Mapambo.
John Shawa. Ewa.
Nani anaitwa? Mrudia tena nani?
John Shawa. Wewe
Rudia bwana.
anaitwa John Shawa. Sema Jesus AHOUA. Hiyo Kisukuma sasa hiyo. Kiingereza tunasema John Shawa.
Mbwembwe.
Ewa. Sasa
Mechi ya leo. Mtani wako anakwenda kucheza na Pamba Jiji. Mchezo wake wa mwisho ameshinda goli 5. Pengine unaziona goli 5 zikienda kufungwa tena hawa mbele ya Pamba Jiji.
inaweza ikatokea kwa sababu ni familia wale GSM wale.
Familia kivipi?
Ni GSM wale. Wale ni GSM wale. Wale wamezaminiwa timu na mtu mmoja yani.
Nani?
Anaitwa GSM. Bado.
Kwani hata Mashujaa silisemwa hivyo hivyo, lakini wamechezea goli 5.
Na yeye ni GSM.
Kuna mtu na Simba ambaye amefungwa mara 4 pia tunahitaji ni familia pia.
Kuna muda ukifika ukubali tu ufungwe. Lakini mimi kuna muda nimemfunga.
Mara 4 mfululizo.
Nikachukua na ubingwa mara.
Tunazungumzia issue ya kifamilia. Umesema kwamba Mashujaa, Singida pamoja na Pamba ni familia. Lakini kumbuka kwamba Young Africans amekufunga wewe mara 4 mfululizo.
Akiwemo na refa kawasaidia. Na akiwemo na refa kawasaidia.
Tarehe 8 mnakwenda kukutana na mtani wako.
Naenda kurudisha magoli yangu tarehe 8.
Magoli mangapi?
Manane kama tarehe.
Timu hii ya Simba.
Ya Simba hiyo hiyo. Hiyo hiyo unayoiona ya Simba.
Kwa hii Simba Hii Simba
Hiyo hiyo. Hiyo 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 hiyo.
Tutulie. Leo ni mechi ya Yanga.
Sawa.
Wewe ni Simba, ni mtani, lakini pia maendeleo hayana chama, ndio umekuja kuangalia game ya leo.
Ndio.
Niambie mchezaji gani ambaye wa Yanga unatamani kumuona leo?
Leo
Leo mchezaji gani wa Yanga ambaye unatamani kumuona live bila chenga?
Pacome Zouzoua.
Pacome.
Ewa.
Shughuli aliyoifanya.
Imetosha, imetosha. Imetosha.
Unamkubali sana Pacome?
Namkubali yule jamaa.
Kweli?
Namkubali.
Unatamani hata siku moja acheze Msimbazi.
Ewa, nakubali sana.
Umesema unamkubali Pacome. Una Pacome, una Jean Charles AHOUA.
Unachukua ubingwa mara 7 bila kufungwa.
Unamchagua nani? Pacome, Jean Charles, unamchagua nani? Nani fundi?
Sasa hao
Wewe unamchagua nani?
wanacheza timu tofauti na namba tofauti wale.
Wote ni viungo, wote ni viungo.
Sawa.
Niambie nani ambaye unamchagua? Una Pacome, una Jean Charles.
Nitachukua Jean Charles.
Jean Charles?
Hapa tukiangalia rekodi zinambeba yule jamaa.
Rekodi zinambeba nani?
Jean Charles.
Sawa sawa, nakubali mwanangu.